Kijana, iwe ni kaka au dada au ni baba au mama, katika maisha yako usikubali kukata tamaa. Na unapokata tamaa, maana yake moja kwa moja, maana yake umekosa imani ya kufanya jambo halisi kwa ufanisi fulani. Na ningependa kuzungumza kwamba kwa nini inafika wakati watu wanakata tamaa, ni kwa sababu matarajio wengi walionayo hayatokani na wao, yanatokana kwa sababu yamkini amemwona fulani kafanya jambo fulani, basi na yeye anafanya. Na naweza kusema pia hasara mojawapo ya kuweza kukata tamaa ni kwanza kutokuweza kufanya kazi katika hali ya ufanisi, na pia vivyo hivyo pia kukata tamaa ni dhambi, kwa sababu unapokata tamaa unakosa imani ya kufanya jambo husika. Kama kijana unayo matarajio fulani kufika mahali fulani, basi changamoto zisikuondolee kile ambacho unatamani pale mahali unatakiwa kufika, usiondoke katika hilo. Au kama baba umekubali kuwa na familia, umekubali kukaa kufanya kazi, basi hebu jitahidi kuhakikisha familia unaitunza. Lakini unapoamua kukwepa majukumu yoyote ya kulea familia, manake unasababisha kijamii ikutazame tofauti. Na pia hata wanaofanya kazi, wanaofanya biashara, unapoona kwamba umeshindwa kupata kazi kwa muda mrefu, usikimbilie kutumia njia nyingine tofauti ambayo inaweza kuletea hasara baadaye. Kubaliana na mazingira ulionayo, pambana na mazingira ulionayo ili ukusaidie kufikia yale malengo ulionayo, wala hakuna wa kuzuia. Jambo la pili, lakini pia lazima uwe na uvumilivu, kwa sababu yoyote anaotamani kufika mahali fulani au anataka kuwa na mafanikio fulani, kwa lazima awe na moyo wa uvumilivu, kwa sababu ya mazingira na wakati ambao Mungu anakuwa amemwandalia. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa uvumilivu. Na pia jambo la tatu, pia lazima uwe jasiri, kwa sababu katika kufanikisha jambo lako au jambo lolote lazima utambue kwamba zipo changamoto ambazo utakutana nazo. Sasa changamoto hizo zisiwe sababu ya kukuondoa kwenye lile tarajio ulilonalo. Kwa hiyo pia lazima uwe jasiri wa kuweza kukabiliana na changamoto ulizonazo. Na jambo la tatu, kwamba katika jambo lolote unaoliona kwamba umelishindwa, hebu jaribu kumshirikisha na mwingine kuona kwamba je, katika hilo unasaidikaje? Maana wakati mwingine unaweza kuona wewe umeshindwa, lakini kumbe kuna wengine ambao wameweza. Kwa hiyo nipende kukushauri ambao unanisikiliza kwamba hebu unapokutana na changamoto usikimbilie kukata tamaa. Jifunze kuikabili changamoto ili uweze kufika huko unakotakiwa kufika. Ila ukiwa tofauti, basi unakuta uweze kufika na mafanikio yako pia yanakuwa hayana thamani. Kwa hiyo nikushukuru na nikutakie siku njema.